Tuko na Dr. Mohamed Hamis, mwanachama na shabiki wa Lunyasi Simba Sports Club, na hii leo ni mchezo dhidi ya Fountain Gate ambao sekeseke lao la kutocheza ama kucheza limemalizika. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh brother, na I'm good, niko poa.
Uko sawa sawa? Mizuka ni mingi.
Kama unapotuona tumerejea tena hapa kwenye furaha yetu, kwenye burudani yetu.
KMC ni furaha yenu.
Simba ndo furaha yetu.
Uwanja wa KMC nao si ni furaha yenu?
Ni sehemu kwa sababu manispaa ya Kinondoni kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuamuru TAMISEMI kupitia halmashauri ya Kinondoni wamejenga uwanja mkubwa sana hapa ambao kimsingi unaitwa ni KMC Complex Stadium.
Ni sehemu ya furaha yenu.
Yes, kwa hiyo kimsingi tunamshukuru Mama Samia kwa kujenga kiwanja hichi ambacho kimekuwa ni kivutio au kichocheo cha michezo, kuinua michezo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa wao leo Simba tunapata nao nafasi ya kuwa ni sehemu ya uwanja wetu wa nyumbani kwenye michezo yetu ya nyumbani. Tumecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United, tumeshinda bao 3, alama 3. Leo mchezo wetu wa pili tunarusha karata dhidi ya Singida, dhidi ya Fountain Gate FC. Wao mchezo utakuwa ni mgumu, sio rahisi kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Pamoja na changamoto ambazo Fountain Gate wanapitia nazo, lakini bado tunabakia kwenye professionalism kwamba mpira unabakia dakika 90. Tunajua on paper wao Fountain na Simba ni mbingu na ardhi, lakini on ground manake tactically lazima mheshimu mpinzani wao, kwa baadaye pia ana ubora na ndio maana anacheza ligi kuu. Binafsi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakuja kupata alama 3 zingine ili tuendelee turudi kileleni mara baada ya kushushwa na Mashujaa ambao wana alama 4 mara baada ya kushinda mchezo wa kwanza, ya kudraw mchezo wa pili. Leo tukishinda alama 3, tukipata alama 3 kuna alama 6, tutakaa kileleni. Lengo ndio hilo. Kikubwa tumejiandaa vyema.
Kuna mabadiliko unayoona mnyama akicheza hivi sasa kwenye dakika 90 na licha hii leo kutokuwepo kwa SGR Joshua Mutale.
Mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu replacement ya Mutale ipo, kuna Edwin Charles Barua, kuna Daksha Sambe eneo hilo wanacheza, kuna Soreka Abaka eneo hilo pia anaweza kucheza na kudeliver zaidi. Kuumia kwa Joshua Mutale ni pigo, lakini pia tuna wachezaji ambao kila idara wana watu sahihi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hapatakuwa na pengo lolote. Kikubwa tumeendelea kumwombea dua aweze kurecover mapema haraka zaidi, kwa sababu baada ya hapa tuna mchezo mkoani, baada ya mchezo mkoani tuna mechi ya kimataifa dhidi ya Al Hilal Tripoli kutoka nchini Libya. Wachezaji kama hao ni quality kubwa ambao tunawategemea wakiwa ni sehemu ya mchezo, sehemu ya kikosi, tuna imani kwamba tutafanya vizuri kwa michezo hii miwili ambayo tunaitegemea iliyo mbele yetu, mchezo wa ligi mmoja na mchezo wa kimataifa mmoja wa tarehe 13 mpaka tarehe 15. Kwa binafsi niseme leo mwalimu Fadlu Davids baada ya kumtumia ile clip ambayo ya Isambuzi msemaji wao iliyoenea mtandaoni ya kusema kwamba Simba na Coast ni Coast na Fountain ni timu ya kawaida. Mimi nichukua ile video nikamtumia mwalimu Fadlu, mwalimu, angalia tunavyodhahirika wana Simba mtaani huku. Kesho nenda katuheshimishe dhidi ya hawa watu ambao wana midomo. Nikawatumia wachezaji wa Simba wengi nimewatumia. Wageni nimetumia 6, wazawa nimetumia wachezaji 4. Nikamwambia sasa sikilizeni, kama mnakubali sisi tudhahirike basi sisi tunasubiria kesho. Unaona mdomo wameanza midomo, basi kawafungeni midomo. Na niwakumbushe tu leo kiungo wa mpira Awesu Awesu Ali Awesu Ali Awesu, kiungo bora wa msimu wa mwaka 2024-25 yupo uwanjani, nawaambia tu jamani, yupo.
Ushamkasimisha.
Kwa hiyo wale ambao wazoea kutuzodoa Isambuzi ndugu yangu namwambia njoo vizuri, na baada ya mchezo tamtafuta Isambuzi.
Okay. Sawa sawa. Tumalize na hili. Tripoli umewaona wamekuja kutoka Libya. Meneja habari na mawasiliano wa Young Africa anasema makundi bwana wanaenda wenyewe. Hakuna timu nyingine kutoka Tanzania itaingia makundi zaidi ya Yanga. Kweli Tripoli atawazuia wenyewe kuingia makundi?
Once inapokuja international competition manake CAF Champions League na CAF Confederation Cup, sura inakuwa tofauti na mindset ya klabu ya Simba in general, kuanzia management ya klabu ya Simba, bench la ufundi, hata wachezaji typically huwa inakuwa tofauti. Na ukitaka kujua hilo, subiri mchezo wetu wa wewe utakapokuwa dhidi ya Tripoli ya Libya. Ndio Simba hilo icheza na Tabora United, ndio Simba ile icheza na Fountain Gate, tofauti. Kwa hiyo approach yake tofauti, maandalizi yake tofauti na mikakati yake huwa ni tofauti. Sisi ndio mabingwa wa kucheza michezo ya kimataifa. Hata Yanga sisi ndio role model wao. Wao wametuiga sisi namna ambavyo wanaweza on how they go, they can pass through. Ndio maana wao wanao saizi kidogo wameingia kwenye mfumo. Unaona mtoto kautaka jana kaweza kuchezea gongo mbili safi pale ya Mahoro Stadium, na wale Wanyarwanda walikuwa wamejaa uwanja mzima, kachezea kaondoka.
Okay.
Niliwaambia, unajua mara baada ya Simba kumuita APR kwenye Tamasha la Simba Day, watu wengi walibeza wakasema oh, timu ya kawaida Simba mchekea, timu ya kawaida. Nikamwambia timu ya kawaida sisi tukawachezesha gongo mbili, si ndio? Wao wameona sasa, wanasema ndio timu bora, wameona sasa na dharau zao, wametolewa. Wale jamaa wameenda hatua inayofuata, wao wamerudi nyumbani na mabegi yao, wameenda kukanda na wake zao. Kwa binafsi niseme kwamba Simba ndio timu ambayo Kafu inasubiria kuwaona Simba ikicheza Kafu mpaka Kafu wanafurahi, wana enjoy. Kwa binafsi sina mashaka na Tripoli, Al Ahly ya Tripoli ya nchini Libya, kwa sababu timu tuna uzoefu mkubwa kwa masuala ya kimataifa. Ni timu nzuri, nimeiona ikicheza, imewafunga Uhamiaji bao 5 jumla, si ndio? Yes, ukiangalia wameruhusu bao, maana yake wanafikika kirahisi kwenye box lao la goal keeping area. Maana yake kama wameruhusu bao dhidi ya timu ya kawaida ya Uhamiaji, wao wanapokutana na mnyama ambaye kimsingi ndio mashindano yake. Binafsi tuna imani tutaqualify kwenda kwenye group stage, na safari hii hakuna kutuzuia mpaka finali.
Ni kweli mnamisi Chama au mtamisi Chama? Assist 4 goli 1 jana. Hiyo kauli ilisemwa.
Kwa mechi gani?
Ilisemwa hiyo.
Mechi ile mchekea.
Nasema kuna mtu atasema tu baada ya huu mwezi.
Sasa wale Star changamka ndugu yangu, wale vitao. Dakika 90 hawafiki kwenye box.
Lakini wale walifika hatua ya finali.
Shot on target 0.
Kombe la washindi walifika finali.
Kaka, ile timu ya kawaida ile, mimi zile assist alizotoa Chama, mimi napiga hat-trick na assist na assist 4. Naweza mimi mwenyewe peke yangu. Ile zile assist ambazo anatoa Chama jana kwa timu kama ile, hata mimi, hata mke wangu anaweza kufanya vile.
Kwa kumbe bado ni kawaida sana chofanya.
Ile timu ya kawaida brother, ile Sinza Star. Kaka, Sinza Star. Nakwambia swala la kukutana na Pyramid. Yanga unakutana na timu gani? Sio Pyramid.
CBE.
Una CB ya kawaida ile CB.
Ethiopia.
Bado tusubiri group stage ndio afu hizo assist na magoli afanye group stage kama ataweza.
Ushawakasimisha ndani ya kawaida.
Chama wa kawaida sana.
Okay.
Brother, si hatumizi Chama. Umeona wewe anatupa la sisi tunamkumbuka Chama sisi.
Wanasema mtamuimba tu, mtammisi tu anasema.
Tutamwimba kwa kipi? Mmemwimba nini?
Haji kasema mtammisi.
Lile bonanza shehe, wale jamaa walikuja hapa wajua wanakuja kufungwa. Kwanza wewe timu gani ya kimataifa ambao umeona mechi zote wanachezea hapa hapa? Timu gani? Alafu brother, mind you, nikukumbushe. Hakuna mkubwa wote, timu kubwa yote barani Afrika imecheza michezo hapa katikati. Hawa waliocheza ni watoto.
Si Yanga kacheza.
Ha? Yanga kwa Afrika ni ngapi? Kuna CAF ranking. Brother, Yanga ya kawaida brother.
Kumbe Yanga ni kawaida.
Sasa unajua kama ni ya kawaida? Ndio maana imeanza kuna hatua za awali za mchujo kwanza kuondoa chuya na pumba ili mbakie mchele safi.
Okay.
Ligi ya bingwa inaanza Simba akianza. Yaani tarehe 13 mwezi wa 9 ndio shirikisho barani Afrika inaanza na ligi ya bingwa inaanzia hapo. Huku kwingine kote ilikuwa ni bonanza brother. Ndio ukakutana kina Zara ni wale ukawapiga 10, unaweza kukutana na wakina Zeina FC ukawapiga 7.
Zena Mohamed.
Zeina Mohamed FC wapo pia kule ukawapiga goli 7 nimeshinda. Kamfunge National Ahly, katoa Chama sura pale. Hajawahi kuassist dhidi ya National Ahly. Lini ameassist? Yupo na klabu ya Simba. Lini ka assist?
Kwa nataka Chama assist dhidi ya Ahly.
Assist dhidi ya National Ahly, assist dhidi ya Wydad Casablanca, assist dhidi ya Mamelodi Sundowns, assist dhidi ya timu bora Afrika. Sio mchekea Zainabu FC, Zainabu Mohamed FC huko zimejitokea huko, unakuja kuzipiga bao 6 za bao 7 hapo imeshinda. Zile nakwambiaje?
Shehe.
Fountain Gate wazuri kushinda Vitalo. Tabora United wafunga bao 3 hapa ni wazuri kushinda Vitalo. Tabora United peke yake wanapiga hat-trick wale jamaa.
Kushinda Vitalo?
Kabisa. Timu gani ina muunganisho? Haina composure, haina progression, haina consistency, haiwezi kudribble, haina build up phrase, haina mjengeo maana yake
Lakini walau walifika wakapata hata goli ndio wakaambiwa offside jana.
wapi?
Jana wametikisa nyavu.
Wamezulumiwa. Wamezulumiwa moja.
Basi dribble ipo, attacking ipo.
Ile set piece yetu walipata mazambi nje ya box ndio wakapiga mna na referee. Hawa watu viumbe wa ajabu Yanga. Yaani pamoja na kwamba timu ya mchekea mchekea bado wamezulumu goli. Hawana haya hawa watu hawa.
Hebu tumalize.
Kaka hawana haya. Goli la Waso wamezulumu. Kaka ile sio timu ya kujipima nao. Hata wenyewe Gamondi anajua.
Kila la kheri bwana.
Tukutane KMC saa 10 kamili.
Sawa.